Lakini huku mashinani hazifanyi.
Sekta ya utalii katika kaunti ya Mombasa imepigwa jeki baada ya mamia ya watalii kutoka Kenya na Uganda kuhudhuria tamasha la utamaduni wa Uganda katika maeneo ya Fort Jesus. Miezi ya Aprili na Julai hushuhudia watalii wachache mno, na kwa mujibu wa balozi wa Uganda humu nchini Kenya, Herbert Kiguli, hafla kama hizi husaidia kipindi hiki kuimarisha utalii. Wakati wa tamasha lililokuwepo na maonyesho ya tamaduni na makabila 54 ya Uganda kupitia vyakula, mavazi na ngoma.
A major, major link which triggers collaboration between our people, the Kenyan people and the Ugandan people, because this is one way of actually bridging the gap when the rest of the other tourist activities are low, people can now take this as an alternative option.
Why Kenya? Why Mombasa? Because Kenya is our closest neighbor. Kenya is our partner in terms of tourism, and Kenya is only 40 minutes to 1 hour flight away from Mombasa. So that means we're aiming to bridge the gap between Uganda and Kenya, not just for foreign tourists, but for Kenyans themselves to come to Uganda and test the cultures in Uganda.
It is good to learn about the Uganda martyrs because as Christians, we can emulate the good works of the Uganda martyrs. The Uganda martyrs are all saints. We can also emulate the Uganda martyrs to attain sainthood. We Christians, these are models. They were like us. They were black people like us.
So the significance of today is we're helping people understand cultures from different places, especially in Uganda. We're here promoting the Ugandan culture, and it's specifically to help people better understand the Ugandan culture, especially from the different regions, and also for us to better understand and preserve and know why it's important to promote this culture as well.
Na katika juhudi za kuweka wazi gharama halisi